Ndoto haina tafsiri ya moja kwa moja kusema kwamba ukiota hivi ni hivi, ukiota hivi ni hivi, hivi ni hivi. Hapana, bali ndoto moja inaweza ikaja na tafsiri zaidi hata ya tano hata 10, tokana na mtu ambavyo atakuwa akitafsiri, tokana na matukio ambayo ameyaota ndani ya ndoto. Lakini mwenye kukuguide na kukuongoza ipi ni tafsiri sahihi tokana na zile interpretation zako ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiyo atakaye kuongoza kujua ipi ni maana sahihi ya ndoto ya kwako. Vitabu ama miongozo tunayopewa namna ya kutafsiri ndoto inatupa mwanga na kujua nianze vipi kuombea ama kuanza kudili na ndoto nilionayo, kiasi cha kwamba usiwe na mwanga kabisa wa kudili na ile ndoto ambayo unayo. Kwa hiyo kutafsiri ndoto naweza kusema ni neema kama neema nyingine, na pia unaweza ukaiomba mbele za nani? Za Mungu. Biblia inasema kwamba takeni sana karama za Roho. Kwa hiyo kama kutafsiri ndoto ni karama mojawapo ya rohoni, unaweza ukaitaka mbele za Mungu na ukaipata. Na ukaipata kabisa. Na kwa sababu aombaye hupewa. Kwa hiyo unaweza kuomba leo mbele za Mungu akupe uwezo na nguvu ya kwanza kuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto, na ukawa na ability kubwa ya kutafsiri ndoto. Na Roho Mtakatifu ndiye atakuwa anakufunulia maana tofauti tofauti za ndoto kwenye maisha ya kwako, kwa kuwa yeye ndiye ambaye anatoa maana ya zile ndoto. Nadhani itakuwa ni jibu sahihi sana kukuambia mwenye uwezo mkubwa wa kusaidia namna ya kutafsiri ndoto ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama vile ambavyo una uwezo ukamsikia Mungu kwenye jambo la aina yoyote akiongea nawe kwenye maisha yako, ndivyo pia ambavyo unaweza ukamsikia akikupa tafsiri ya ndoto. Haina maana nyingine tofauti. Mtu anaweza kanadisia ndoto yake hadi mwanzo mpaka mwisho. Anapomaliza kuhadisia ndoto yake, ninajikuta tayari nimeshaielewa ile ndoto yake inamaanisha nini kwenye ufahamu wangu. Na without reading anywhere, without finding anywhere, ni kwa sababu tu inakuja automatic. Ni kusema kitu fulani ambacho nauelewa nacho. Na nidhani pia ndo gift ambayo Mungu anakuwa anaiweka ndani ya mtu, na karama ambayo Mungu anaweka ndani ya mtu, kusema una uwezo kuwa na uwezo wa kuelewa Mungu anaongea nini. Lakini pia kuna some cases ambazo zinakuja ndoto inakuwa ni complicated kwako, kwa sababu complicated ya ndoto inakuja kwako kutokana na namna ambavyo imekukuta. Kutafsiri ndoto ni huduma kama huduma pia. Kwa hiyo kama ni huduma pia huwa inapitia changamoto. Na moja ya changamoto ni changamoto ya kibinadamu kabisa, kihisia, emotion, condition, maumivu. Kwa hiyo unaweza ukaletewa ndoto kipindi ambacho una maumivu au unapita kwenye situation ya namna fulani, na ukajikuta umekosea kuitafsiri kutokana na situation ambayo wewe unaipitia ama changamoto ambayo unaipitia. It is the same like a prophecy. Na kutokana na situation unayopitia kufanya ukamisianda ukashindwa kuitafsiri ndoto, ukamfanya hadi mtu apoteze mwelekeo kabisa. Lakini kitu kimoja ambacho ningekushauri, ukiona upo kwenye situation kama hiyo na upo kwenye hali kama hiyo, ni vizuri ukaacha kutafsiri. Ndio inakuja majibu ya hekima ya Danieli kusema nitaenda kumuomba Mungu na Mungu ataleta tafsiri ya ndoto mahali hapa. Lakini kuna wakati ambapo fresh, upo vizuri kabisa, Mungu anakupa maana ya ndoto na unajikuta tayari maana yake umeshaipata kichwani. Unaisema kama Yusufu wakati ule akimwambia mfalme, maana ya ndoto yako ni hii. The same the spot wakati mfalme anamwambia ndoto ya kwake. Kwa hiyo na pia kuna ndoto ambazo zina direct translations na tafsiri ya moja kwa moja ambayo ipo kwenye zile ndoto. Yaani haihitaji maelezo mengi, inajitosheleza sana. Na kitu kingine ambacho ningeshauri kwa habari ya ndoto, mara nyingi ndoto nyingi zina pande kuu tatu ama mbili, mbaya ama nzuri ama kawaida tu lifestyle. Ndoto yoyote ikiwa ni mbaya, ukaiota ndoto yote ni mbaya, hata kabla hujajua tafsiri ya hiyo ndoto, hakikisha unadili nayo mapema. Hakikisha unadili nayo mapema. Iombee asubuhi, kataa kila ulichokiona kwenye ndoto. Kama ni ajali, kama ni kitu fulani umekiona ndani ya ndoto, kikatae na sema kabisa ukitaki kwenye maisha ya kwako. Na kama ukiona kitu kizuri, endelea kukikiri kile kitu kizuri ambacho umekiona kwenye maisha Ya kwako ndani ya nini? Ya ndoto. Ulimwengu wa ndoto ni ulimwengu ambao ni halisia kabisa.